Utadhani ni wauza ngono, lakini wanaume wanapojaribu kuchovya asali, mishale ya nyuki ndiyo wanaokumbana nayo. Ni asali ambayo baadhi hata wanashurutishwa kuchovya.
Mimi mwenyewe nashangaa amekuja amenishika kuingia mfuko bana. Napata sina hata nini pesa.
Ni vidosho hatari. Ninapoelekea eneo hili la Luthuli, ni mwendo wa saa 4 usiku. Nilikuwa hapa kwa uchunguzi wa taarifa tofauti, lakini wanawake maeneo haya wakadhani nilikuwa kidosho mgeni aliyezuru eneo hili kuwapa ushindani. Bila ya kujua, nikajitambulisha kwao kama kahaba mwenzao anayetoa huduma kwa wateja nyakati za mchana. Ni wanawake walionekana kuangua kicheko, kwani waliniona mimi kidosho mjinga sana anayeuza mwili wake. Hili lilikuwa tukio la kwanza nililoshuhudia. Kwanza nikadhani ni kidosho aliyekuwa akijaribu kumvutia mwanamume, lakini pale tulipomshuhudia huyu akihesabu bunda la noti, nilianza kung'amua kilichokuwa kikiendelea. Hawa sio wauza ngono, hawa ni waporaji. Na picha hii inakuthibitishia hayo. Na usidhani wanaume wengine wamefika hapa kuwasaka wanawake. Baadhi ni wanaume wasiokuwa na hatia, wapita njia wanaonaswa na mtego wao. Hivi ndivyo wanawake hawa wanavyocheza mchezo huu. Mwanamke mmoja kwanza anajaribu kumsalia mwanamume mpita njia, na unapokubali salamu zao, hapa ndipo unapojipata pabaya. Lakini tukio hili ndilo lililotusababishia sisi mshtuko. Kijana mdogo ambaye alikuwa kiporo kwa lazima. Huu ni wizi wa kimabavu pale wanawake wanapopora wanaume kwa kutumia nguvu zao za kike. Na mwanamume mpita njia aliyesimama kando kutizama sinema anageuka kitoweo. Pesa zake zikaibwa na kukabidhiwa kidosho aliyekuwa kando. Hayo yote yakiendelea, idadi ya wanawake waliokuwa wakipambana na kijana huyu mdogo ilikuwa ikiongezeka, na alipofanikiwa kuponyoka aliamua ni mguu niponye. Ni waporaji wenye ujanja wa aina yake. Tizama mwanamume huyu alivyoporwa. Na pindi tu anapofanikiwa kupora, mwenzake yu tayari kupokea kilichoibwa. Na baada ya pesa kuibwa kutoka kwa kipochi chake, kinarejeshwa tena mfukoni mwake. Lakini walipompora huyu na kushindwa kurudisha kipochi mfukoni, walikitupa chini na kisha kumwahadaa kwamba kipochi hicho kimeanguka. Hapa karata huwa ni ile ya kumkumbatia mwanamume kwa nguvu na kumpapasa, huku mikono yao, yaani ya wapora.